Alright, ladies and gentlemen, welcome back to TONY KEI TV. Kumbuka still bado tuko kwa street na leo tuko kwa street, leo tuko kwa uwanja by the way. Huku kunaitwa Masailand, eh? Masailand iko in Mwiki Kasarani. So Tony K Care bado tuko ground na tuna make sure girl child amekuwa sorted. So leo na mademu wawili hapa hivi na tutakuwa tunabonga nao maswali mbili tu tatu tu. Kumbuka maswali ni zile zile tu. What are the challenges mademu wanapitianga during menstruation? So mambo, ongea na nguvu, habari yako.
Poa. Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Monique.
Monique.
Mm.
Na wewe?
Tafei.
Fei. So Fei, wewe unacheza ball ama kwa nini uko hapa leo?
Nimekuja tu kwa ka fun.
Kwa fan. Fan gani? Unajua fan ni mingi.
Kuwatch watu wakicheza ball.
Kuwatch watu wakicheza ball.
Yeah.
Na wewe?
Mi niko hapa juu nimekuja kusupport timu yangu ya Bright Future kwa hizi tournaments.
Oh. So hii ni tournament ya back to school.
Mm. Eh.
So mi na a question kwako wewe kama msichana, si ndio? I hope una understand mambo na menstruation, si ndio?
Eh.
So menstruation kwanza ni nini kwa Kiswahili? Kuna ile lugha ile ya haraka sana ile kujua, yani kunyesha, si ndio? So kunyesha kwange inaanza at what age?
9, 10 hivi.
9 10. So ni challenges gani wanga mademu hupitianga haswa wakati wanaponyesha?
Challenge ya kwanza ni kama kukosa pad. Cramps. Cramps zinatuuanga sana.
So songa tu hapa karibu. Wewe amesema challenge ya kwanza ni kukosa pad na cramps. Wewe unaweza ongezea ingine?
Kuumwa na mgongo.
Kuumwa na mgongo.
Yeah.
Wakati unanyesha unaumwa na mgongo. Ina for how long unaumwa na mgongo for how long?
Like 2 days or 3.
Oh. So let's say kuna saa inaweza kupata kuna challenge ya pad, maybe pengine unanyesha umekosa pad, wangu una survive aje?
Kama umekosa unaweza omba kwa neighbor by the time uende kununua.
By the time uende kununua, na kama una do na imekupata emergency, imekupata kama tuseme saa hii imekupata hapa kwa grao, utafanya nini?
Si.
Eh? Wewe unaweza fanya nini? Saa hii imekupata hapa grao.
Hey, ikinipata hapa grounds, itabidi tu nimetoka nikaenda home before ni sijamess kwa nguo. Itabidi nimeharakisha ndo nifike home. Juu hapa obvious siwezi pata pad. Hapa tuko grao wanaume wengi. Hivyo.
But kuna kuanga na challenge ya pad, kuna mademu kosa pad mostly, si ndio? Ama zinakuanga tu mmekuwa mmejipanga?
Kuna mademo hukosa, unapata wengine wanatumia piece za nguo. Wanakata hivi nguo, wanatumia hizo. Kuna wasichana hukosa, eh.
Ah. Wewe umewahi kosa, wewe umejipata kwa situation maybe pengine umekosa pad na uko hali mbaya.
Nilijipatanga sina, ikabidi saa nimeenda kwa neighbor na sikuwa na do enough. Kwenda kwa neighbor na nikapata, but sasa mimi hupenda kujipanga, nukuwa nimejipanga, nuzieka.
So hata sahii hapo vile tuko hapo umejipanga.
Nimejipanga juu niko sahi niko hiyo.
Uko karibu.
Ishaanza already.
So thanks. So nini unaweza ambia maybe girl child mwingine pale nje, maybe pengine imempata kwa situation mahali ana hiyo pad alafu hakuna watu karibu, kama place kama hapo unaweza waambia nini?
We, place kama hapa, sasa ikimpata hapa.
Impate tu mahali tu ana pad na imempata.
Mi kenye naeza mwambia tu ni maybe a rush tu aende home juu akiendelea kukaa hapo atamess kwa nguo. Hivyo ndo naeza mwambia.
Na wewe ya mwisho tukimalizia, sema kitu, unaogopa kwani wewe? Saidia girl child.
Time mtu ako na period huwa anapitia hali ngumu.
Eh.
Yeah.
Sana sana issue inakuanga ni pad, si ndio? Ukiwa na pad huwezi pitia hali ngumu, si ndio?
Yeah.
Asante sana. Thanks for answering my questions by the way. Sijui hata sijui niwape nini but wacha nione kama niko na kakitu. Niko na kakitu kidogo hapa. Hata kama ni shati. Mi niko tu na hii ndio naweza kupea.
Hai. Mbele ya watu.
Na wewe nikupe hii yako.
Guy.
Si ndio?
Kwani mna
Hadharani.
Si umesema si unajua si ugonjwa.
Ah, ni kitu normal by the way.
Eh.
Mimi siwezi aibika.
So tebu ambia hawa wase wanakuview wa subscribe to TONY KEI TV.
Kwa?
TONY KEI TV, TONY KEI TV.
Subscribe kwa Tony TONY KEI TV.
KTV. Yes viewers, manze vile mmesikia, msubscribe, like, comment and share. Na kama unataka tukuje mtaa yako, just comment hapo hivyo, ama uingie pale Facebook @TonyK utume ujumbe na tutawasiliana na wewe direct.